Kati ya town tuko na mtumishi mchungaji, jiintroduce kwa show.
Kwa majina naitwa Apostle Bob Ochieng.
Yes.
Is an evangelist.
Yes.
Yeah.
Na sasa madhumuni yako leo kwa channel ni gani baada ya hii msukosuko imekuwa area, una yapi ya kusema?
What I can say, what is happening to the nation of Kenya and mostly the city of Nairobi, it is spiritual.
Yes. Yes.
Because tukiangalia wakati wa kitambo in the book of Judges 6:1, watoto wa Israeli walipokuwa wanakataa Mungu, Mungu alikuwa anaachilia the Midianites, wanaenda kuwapiga, kuwaua na kuwanyang'anya machakula.
Yes. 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 Yes.
So hii demonstration, Wakenya wamekataa Mungu. Ukiangalia makabila, Wajaluo wako na Raila, Waluya wako na kina Wetangula na Mudavadi, Wakikuyu wako na Gachagua, Wakamba wako na Kalonzo, Wakalenjin wako na Ruto.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hao others pia hawajui Mungu.
Yes.
Sasa Mungu pia amejitoa ka.
Kando.
It is high time we as Kenyans come back to God and fully heartedly.
Na wewe kama mchungaji una prophesy ni nini itafanyika hapa mbele? Unaweza kuwa na uko na ile nguvu ya kutabiri.
I can prophesy that Kenya is the next Israel.
Yes. Huh?
Because ukiangalia Kenya, we are at a time and a season when the children of Israel walikuwa wanaenda kutolewa katika utumwa ya miaka 430.
Yes.
Mungu anatembelea Musa kwa kichaka, anamwambia nimesikia kilio ya watoto wangu. At the same time, shetani anatembelea Farao, anaongezea watoto wa Israeli kazi mingi na anawanyima chakula. So out of this demonstration, the glory of God shall be revealed in the nation of Kenya. I can say as a man of God, as an apostle called to the nations, that Kenya is the next Israel.
Unamaanisha nini Kenya is the next Israel? Tutakuwa tunapiga wa Palestina ama Kenya itavamiwa?
Hapana, nikimaanisha Kenya is the next Israel, it is in Kenya that our Lord Jesus Christ wants to be revealed to the world.
Yes. Okay.
We are in the season and the time of Maranatha. Jesus is coming soon.
Na kwa wale labda wajui dini na wanataka kusikia hali ya nchi, unaona hii msukosuko ilikuwa juzi ya demonstration.
For
What is your take about hizi demonstrations hizi?
me, what I can take, me, I can ask political leaders from each and every mirengo yote, government stakeholders, tuache kugonganisha vijana wetu.
Yes. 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 Yes.
Mimi kama apostle tunaomba amani. It is so sad that you find the leaders wanaenda kulipa vijana 1000, wengine pia 500 na wameumia huko kwa mtaa.
Yes.
Let us call all stakeholders from the religion, Muslim, Christians, Hindus, every stakeholders and the government officials now to meet Nyayo Stadium and we repent and we cry to the Lord because it is high time we repent.
Yes. Yes. Sisi kama CARTEL TV tumekuwa privileged ku hoji mchungaji na maoni yake amesema Kenya is the next Israel. Ni kama Mungu anataka kuongelesha Wakenya vile aliongelesha Wanaisraeli. Na amesema kuna siasa imechukua mirengo ya kikabila. Amesema Wajaluo wako na Raila, Waluya wako na Mudavadi na Wetangula, Wakikuyu wako na Gachagua, na ilhali rais yuko na Wakalenjin na Kalonzo yuko na Wakamba, na kuna wale wamewachwa nje, wale wananing'inia. So wewe ukipewa dakika kama mbili utafutie Kenya solution, unaweza fanya nini wakati huu ndio tukuwe na suluhisho hii maandamano ishe?
Me, the solution I can just give to Kenyans, it is to come back to God.
Yes. Yes.
Because the book of John 3:16 says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Yes. Yes.
So Jesus Christ is the only answer to what is bedeviling Kenya. Be it economic wise, be it the debts, be it tribalism, be it nepotism. When Kenyans run to God, Jesus Christ, they will have peace, they will have love, they will have unity. And oneness is the key to grow unemployment, prosperity upon the nation of Kenya.
Na mchungaji, kwa wale labda wanaweza taka uwaombee, uko na mahali, uko na kanisa ama uko na nambari unaweza pea kwa wale wanatazama hii clip, wanaweza taka labda your services na wakumbushe majina.
Kwa majina naitwa Apostle Bob Ochieng, but napenda kujiita Evangelist Bob Ochieng because my passion and desire is to win souls of the lost sheep.
Yes.
Kwa maana nilikuwa kama hao walevi, makahaba, jambazi mkubwa.
Yes.
So me, my ministry is called Goshen Ministries.
Gosheni.
Ministries.
Yes.
Sijaitwa kufungua kanisa, but I am under Apostle Charles Mutuku of Harvesters Global Church on your way to Muthaiga AR Hospital. Tuko na Facebook yetu ya Harvesters Global Church. You can clip in and you listen to the word, because the word is God. As it is said in the book of John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word is God. John 1:4, the Word became life, and the life became the light of men, and darkness did not comprehend it. Demonstration of violence in darkness. So when you have got the light with Jesus, you have God in you.
Asante kwa mchungaji leo amepata nafasi ya kuongea kwa channel yetu ya CARTEL TV Network, na wale wanatazama watch, comment and subscribe, na maybe mchungaji, you are parting shot, na uombee hii channel ikuwe kubwa zaidi. You are parting shot, wale wanaona hii channel, you are parting shot. Sasa jambo lako la mwisho ile tufunge hii interview.
My parting shot is to speak about oneness.
Yes.
Oneness in sports industry, oneness in political industry, oneness in religion, kwa makanisa, kwa mandugu zetu, oneness kwa wanasiasa wetu. Ndio italeta upendo. I prophesy for this CARTEL TV that may Jehovah God, may El Shaddai, God of Abraham, Isaac, and Jacob, lift you to the nations of the world.
Yes.
I stand in my apostolic office to declare and declare the east wind, the west wind, the south wind, and the north wind to rise you to the world. Thy kingdom come, thy will be done upon CARTEL TV. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.